Wala hata kigeuka. Wanadamu wanaweza badilika, majira yanaweza badilika, hali inaweza badilika, lakini Mungu hatakigeuka. Mungu hatabadili nia yake, Mungu hatabadili ahadi yake. Aliyesema juu ya maisha yako hataitimiza katika jina la Yesu. Nasema ataitimiza katika jina la Yesu, hataitimiza katika jina la Yesu, hatakulitimilizia mambo yako. Nasema atakutimilizia. Hata Joshua alikuwa na hiyo matatizo, lakini Mungu akamtimilizia haja za moyo wake. Mungu akamtendea, Mungu akampigania vita vyake. Ukuta wa Yeriko ikaja chini. Na nimekuja kusema siku ya leo, kila ukuta ambaye inakuzuia, kila ukuta ambaye inayokuzuia kupenya inaletwa chini na Mungu leo. Mungu anaiangusha kila ukuta wa maisha yako, anaiangusha kila ukuta anayekuzuia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila ukuta wa ukosefu wa kazi inaanguka leo. Kila ukuta ya magonjwa inaanguka leo. Kila ukuta ya wanadamu ambayo walikuwekelea na wakakuwekea mkapa, wakakuwekea mipaka, wakasema hutaasi wala hutaweza kwenda choo, inaangushwa leo in the name of Jesus. Ribaka sandalabo sandalabo. Rima mama ya talaba sana. Yeah. Sikujua kama wewe una nguvu namna hii. Sikujua kama wewe Baba una nguvu namna hii. Sikujua,
Sikujua kama wewe una nguvu namna hii.
Baba
Sikujua kama wewe una nguvu namna hii.
Baba, sikujua
Sikujua kama wewe una nguvu namna hii.
Baba, sikujua,
Sikujua kama wewe una nguvu namna hii.
Baba, sikujua
Sikujua kama wewe una nguvu namna hii.
Baba,
Sikujua kama wewe una nguvu namna hii.
Baba, anastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, nani kama wewe?
Unastahili kuabudiwa, unastahili
Yesu,
unastahili kuabudiwa, unastahili.
unastahili. Nani
Una nguvu namna hii.
Nastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, nani kama wewe? Kataa kiburi kwa maisha yako, kataa uoga kwa maisha yako, kataa kila roho inayosimama kinyume chako, kataa kuongozwa vibaya na wanadamu katika maisha yako, kataa hiyo roho ambayo inaweza kukutoa katika mapenzi ya Bwana. In the name of Jesus, kataa hiyo roho leo mama, kataa hiyo roho, kataa roho ya manunguniko juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kataa maswali mengi ambayo umekuwa ukiuliza katika maisha yako. Kumekuwepo na maswali mengi, lakini Mungu hahitaji hiyo maswali. Bwana anahitaji shukurani zako. Geuza maswali yako kuwa shukurani mbele za Bwana. In the name of Jesus. Mama mama shalaba kandala boselebe kandala. Yakatele bosakala baba sandala bo. Yeketele bosandala boselebe kandala bo. Baba, kiburi imetufinyilia sana. Kiburi imeangamiza great men and great women of God. Wasimtumikie Mungu wao, wasitambue mapenzi ya Mungu katika maisha yao. Na Baba, leo hii tumekuja mbele zako kuua roho ya kiburi ndani yetu, tunaikataa katika jina la Yesu. We are here, Lord, help us to overcome the spirit of pride. In the name of Jesus, help us to overcome the spirit of fear. Help us to overcome people. Wale watu ambao wamekuja katika maisha yetu, wengine wanatupatia ushauri ya kutupotosha, na Baba, leo hii tunakataa kila ushauri ambaye inaweza kutupotosha kwa maisha yetu inayotokana na wanadamu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, Roho wako Mtakatifu ndiye mshauri wa kweli kulingana na maandiko. Ulisema ya kwamba umetuachia mshauri. Mshauri ni Roho wa Bwana ambaye anaweza kutushauri katika ukamilifu wote katika jina la Yesu Kristo. Maana najua mwanzo wetu, anajua mwisho wetu kutoka mwanzo. Tunakushukuru Baba tukisema asante ya kwamba bariki ibada ya leo, bariki kila mtoto, bariki kila kijana, bariki kila mama, bariki kila mzee, bariki watumishi wote walioingia katika ukumbi hii. Natangaza kwamba maisha yao haitabaki kuwa sawa tena. In the name of Jesus. Baba, maisha yetu haitabaki kuwa sawa. Unaenda kutugusa vya ajabu. Na Baba, kama vyombo tutakutumikia katika utimilifu wote na katika haki yote na kwa nguvu zetu, kama tungali bado tuko na nguvu, kama tungali bado tuko na afya, kama tungali bado tuko na uzima, kama tungali Baba ni mchana, tutakutumikia Baba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila obstacle ambayo shetani ameleta kinyume chetu, kila limitation, the spirit of limitation inayosimama kinyume cha maisha yetu ikituambia tutavuka hiyo mipaka, tumekuja kuvuka leo katika jina la Yesu Kristo aliye. Tutavuka tu kwa imani, tutavuka kwa imani, tutapenya kwa imani, tutafaulu kwa imani, tutabarikiwa kwa imani, tutashinda kwa imani, tutaenda kwa imani. Baba, twasema ni asante kuwa Baba umetusikia. Asante Bwana wa mabwana, bariki kila mama, bariki kila mzee. Tazama, wamekutolea fungu lao la 10 na sadaka zao ya uaminifu. Baba, kila aliyekutolea, naomba Mungu wa mbinguni mbariki, mbariki mpaka watu wa mshukuru.
Mbariki mpaka watu washangae, mbariki mpaka mataifa wataka kujua huyu Mungu anayemtumikia, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe mwenyewe ulisema Baba, kama tutatii neno lako, kama tutaenda sawasawa na maagizo yako, utatubariki mashambani, utatubariki mjini, utabariki uzao wa tumbo letu, utabariki na kazi ya mikono yetu. Hakuna kitu ambacho tutagusa kwa mikono yetu ambayo itakufa, bali itafaulu na itafanikiwa kwa utukufu wako. Na kushukuru Baba nikisema asante. Watu wao wamekutumikia na fedha zao, watu wao wamekutumikia na mali yao, watu wao wamejinyima wakaacha kufanya wale wangefanya, Baba wakakuletea katika nyumba yako. Naomba baraka juu ya maisha yao, naomba ufanisi juu ya maisha yao, naomba kuendelea juu ya maisha yao, naomba kufanikiwa kwa njia zao katika jina la Yesu na kwa uzao wa tumbo lao. Na kushukuru Baba nikisema asante kwa kuwa umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, na sote tuseme amen.
Amen.